Tumetembelea eneo la Buza ambapo tumekuja kuonana na mama ambaye amepata baraka ya kupata watoto mapacha wanne kwa mpigo. Kama ambavyo tunajua watoto ni baraka, lakini baraka hii vile vile imekuja na changamoto. Huyu ni mama ambaye amejifungua hali ya kuwa mumewe hayupo, amefariki mumewe yeye akiwa na ujauzito wa miezi 3. Lakini kabla ya kuzaa hao mapacha alikuwa na watoto wanne. Wa kwanza amemaliza masomo yake, lakini wa pili yuko sekondari O level, wa tatu yuko form 1 kidato cha kwanza, na wa nne ni mtoto ambaye bado yuko kwenye elimu yake ya ndogo ya msingi. Lakini hawa watoto wengine wanne ambao wamezaliwa ndio watoto wa mwisho ambao wamezaliwa mapacha.
Natamani kujua kabla hujajifungua ulikuwa unafahamu kwamba umebeba mapacha wanne ama ni kitu ambacho kilikuwa surprise hata kwako?
Kilikuwa surprise kwa sababu nilishapima lakini nikaambiwa na twins wawili tu. Na nilipima zaidi ya mara tatu. Lakini walionekana ni wawili.
Na okay.
Kwa ilikuwa kama ni surprise kweli.
Changamoto ilikuwaje kabla hatujaanza changamoto za sasa, lakini wakati wa kujifungua ilikuwaje since wewe mwenyewe akili yako ilikuwa inakuambia kwamba una watoto wawili?
Changamoto zilikuwepo, sema hususan sema sikujiandaa, lakini changamoto za kawaida kwa sababu nashukuru uchungu ulivyokuwa umeanza, niliondoka mapema nikawa hospitali kwa ajili ya uangalizi wa karibu kwa sababu niliambiwa nikishaona zile dalili niwahi hospitali. Kwa hiyo niliwahi, nilipokelewa vizuri, nikawekwa katika sehemu ambayo maalum ya uangalizi maalum. Kwa hiyo uchungu ulivyozidi nikaanza kujifungua mtoto wa kwanza.
Ilivyoanza wa kwanza.
Nikajifungua tena mtoto wa pili tena baada ya masaa kidogo, maana walikuwa hawajafuatana. Kwa hiyo nikajifungua wa pili
Masaa mangapi ilichukua?
kama lisali moja huyu wa pili. Kaa tena walivyoniangalia wakaniambia bado endelea kukaa kwa sababu tunaona bado dalili kwa kuna mtoto mwingine.
Ambao hiyo dalili hukuiona?
Nilihisi kwa sababu maumivu bado alikuwa hajakata kabisa. Yalikuwa yanaendelea, yani mmoja akitoka uchungu unaendelea. Basi nikajifungua mtoto wa tatu. Wa tatu tena huyu wa kike tena kuchoka kwa sababu alikuwa ni mdogo, alizaliwa na uzito mdogo sana. Kwa hiyo wa tatu pia nikajifungua wa mwisho wa tatu. Wa nne. Kwa hiyo nikamshukuru tu Mungu kwa hii zawadi.
Hisia ilikuwaje baada ya kupata watoto?
Hisia kweli niliumia kwa sababu nimekaa na mume wangu kipindi tuko wazima hatujapata bahati kama hii, lakini yeye amefariki, Mungu kanipa watoto hao wote.
Okay. Alifariki wakati gani?
Nilikuwa na ujauzito wa miezi 3.
Ah, okay. Kwa hiyo mume wako alifariki ukiwa kwenye ujauzito. So hajafanikiwa kuwaona watoto.
Hakuwaona, yani nikaona tu tumbo, kwa sababu hilo tumbo la miezi 3 aloliacha, lakini ilikuwa kama la miezi 5 au 6.
Nice. Pole sana.
Asante, nashukuru.
Na alifariki kwa kuumwa, kwa ajali?
Aliumwa.
Aliumwa.
Alikuwa na tatizo la ini.
Ah, okay. Pole sana.
Asante.
Ah, okay. Natamani kujua sasa, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujua changamoto za watu mbalimbali ambao wanapitia kwenye swala zima la mapacha.
Ndiyo.
Ukiwa kama single mom ambaye unalea mwenyewe kwa sasa, hawa watoto wanne tu, changamoto za kimalezi zikoje kwa upande wako?
Ndiyo. Changamoto kwa kweli ni kubwa. Kwa sababu pale baada ya kujifungua mamangu alitoka kijijini akaja, akawa ananisaidia pamoja na wifi yangu. Mama aliondoka baada ya watoto kufikisha umri wa kutembea tembea ndo akaondoka nyumbani. Changamoto ni kubwa kwa kweli, maana hata mmoja anasumbua. Na kawaida ya hawa akiugua mmoja ni wote. Leo unaweza kumpeleka mmoja hospitali, siku ya pili mwingine. Yaani lazima wapeleke kwa pamoja. Na changamoto unaweza kusema changamoto kwa sababu walikatiwa bima, bima ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Na unaweza ukaenda hospitali ukapata dawa zingine ukaambia hizi kanunue. Sasa pale unapokuambia kanunue, labda unaweza kaangalia mfuko hautoshelezi. Kwa hiyo changamoto zipo, ni nyingi. Yaani changamoto zao ni kubwa kwa kweli. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwa hatua alofikia ni kuangalia tu wanakula kwa wakati, asubuhi wanapata nini basi.
Na okay. Na ukiachana na mambo ya hayo ya matibabu na mengineyo, wakati ulivyojifungua ulifanikiwa kuwanyonyesha?
Niliwanyonyesha. Niliwanyonyesha kwa sababu hata maziwa haya walikuwa hawayapendi vizuri haya kopo. Kwa hiyo najitahidi mwenyewe nakula vizuri watoto wanyonye. Niliwaachisha kunyonya akiwa na mwaka mmoja na miezi 10. Nikawaachisha. Nikawa tu nawapa vyakula mbalimbali.
Na okay. Kunyonyesha watoto wanne, ugumu wake au uzito wake ukoje?
Kwa kweli ugumu upo, maana saa zingine wote wanataka wanyonye kwa wakati mmoja. Unaweza ukamnyonyesha huyu, mwingine anataka kunyonya, kama hivyo walivyokuwa wana akili tayari wanamsukuma huyu, mwingine ananyonya. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa sababu changamoto ishakuwa zimekufikia, inabidi kukabiliana nazo.
Na usiku labda usumbufu.
Yaani usumbufu ndo usiseme. Usumbufu ndo usiseme. Ila ndo sasa sina jinsi, nafanyaje?
Na okay.
Nashukuru kwa kweli.
Na okay. Na unaishi mwenyewe?
Naishi mwenyewe na wanangu.
Okay. Na msaada wa kimalezi sasa hivi unaupataje au unaupata wapi? Kwa hawa hasa hasa watoto wanne.
Msaada na kwa sasa hivi, kwa sababu kipindi kile cha nyuma mwenyewe nilikuwa nimenunua mkaa naleta hapa nyumbani. Kama mtu akitaka kwa bei ya jumla namuuzia. Nilikuwa nafunga pia ice cream, barafu. Zikawa katikati pale kutokana na hali ilikuwa imeyumba yumba. Nikawa kidogo nimesimama.
Leo ukipata nafasi ya kuongea na Watanzania, let's say, unawaambia nini na ni kitu gani hasa ambacho unatamani wakusaidie? Ikitokea mtu anataka kukusaidia, akusaidie nini hasa hasa?
Kwa kweli kwanza naweza nikasema la kwanza watoto, yani juu ya elimu. Elimu kwa sababu hapa sasa hivi wamesha mwakani wanafikisha miaka 4, lazima waende shule. Shule ni changamoto. Hata kama shule ni bure, lakini sasa wanatakiwa uniform, wanatakiwa daftari na kadhalika, na changamoto zingine zingine. Swala la shule pamoja na bima ambazo ni za kudumu, kwa sababu nishakatiwa bima lakini ilikuwa ni mwaka huu mmoja. Nikajaribu kufuatilia kule wilayani, nikaambiwa acha namba za simu, nikaacha namba za simu, lakini mpaka leo sijapigiwa simu.
Kumbuka ana mzigo wa watoto wanne ambao wapo hawana baba, kwa maana baba amefariki, na kuna hao wanne wengine ambao wamekuja dabo. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi anayoyapitia yeye kama mzazi na mtu ambaye analea watoto peke yake. Hawa watoto wote wanahitaji kwenda shule kwa sasa. Kama unavyojua elimu fine ni bure, lakini kuna vitu kama uniform, kuna mambo mengine kama nauli za hapa na pale. Hawa watoto mara nyingine wakiumwa mmoja anaumwa wote. Kuna mambo mengi mengi katika malezi. Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mwanamke, mwanaume, baba, mama, na umeguswa kwa namna yoyote, basi kupitia taasisi hii ya Angels Twins Organization tuko pamoja na huyu mama, na wewe Mtanzania, tuungane kwa pamoja kuweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, iwe ni bima ya afya, iwe kuangalia watoto kwa namna moja ama nyingine, iwe ni fedha, iwe ni chakula ama chochote kile. Kupitia namba hiyo basi utaweza kumfikia huyu mama.
Kujimudu mwenyewe.
Yaani mimi, yani sasa hivi nilikuwa nataka msaada ambao ni uendelevu. Yaani kama hata waheshimiwa huko wananiona, kwa sababu changamoto zangu ni kubwa. Yaani hususan nilikuwa naomba hata wenzangu waliozaa watoto kama, kwa sababu siko peke yangu. Yaani watu waangalie juu swala hilo, kuwa kama wanatupa msaada ambao ni endelevu. Ina maana mimi nikasema, yani hata kama mheshimiwa akanunulia hata kibajaji akasema hichi hapa kikuendeshe maisha, ningeshukuru zaidi. Yaani ningeshukuru zaidi, maana ule msaada ni endelevu. Kile kinaendelea na kazi zake, na mimi mwenyewe huku nikijishafanya shughuli zangu ndogo ndogo, maisha yanaenda. Tofauti mtu akikupa pesa sasa hivi. Sawa, unaweza ukafanyia biashara, lakini kuna kipindi biashara zinakuwa zinakwama kwama. Sasa zikikwama kwama inakuwa hakuna kitu cha kukuinua.
Na sasa hivi unafanya nini mbali na mambo ya mkaa?
Sasa hivi ndio nilikuwa nafunga funga. Yaani katikati biashara kweli zikwenda zikasimama. Zikasimama sema, ila kwa sababu humu ndani kuna vyumba kama vingine nimevipangisha. Kwa hiyo ninapopata ile pesa na mimi inasaidia masuala ya shule pamoja na kununua angalau chakula cha kukuendesha hata siku mbili tatu, kunaendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo unategemea tu nyumba kwa maana ya kupangisha vyumba
Vyumba vyenyewe ambavyo ni viwili, huku ndani kimoja na huko nje kimoja.
ambavyo nao unapangisha kiasi gani?
Huku ndani 35,000 na huko nje 25,000.
Na kwa hiyo bado haitoshelezi.
Haitoshi kwa hizi changamoto nilizokuwa nazo.
Na okay.
Kwa nataka hata kama nitakuwa napewa kitu cha kufanyia maisha, lakini pia nilikuwa nataka ile endelevu ya maisha.
Sawa sawa.
Kwa sababu watoto walifunguliwa bima hapo CRB Temeke. Lakini sasa unaangalia, unaamka siku nyingine hela haitoshi kupeleka kwa hata kiwa 2000, haitoshelezi, unakuta kule kumesimama, unapata tu ile ya kuendeshea hawa.
Na Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa
Huyu anaitwa Juma.
Wa kwanza yupi? Labda kwa kwanza kwa wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza. Huyu anaitwa Juma, akaja Muhamedi, akaja Shaibu, akaja huyu hapa Hadija.
Kwa hiyo Hadija ndo wa mwisho.
Hadija ndo wa mwisho.
Sawa sawa. Chochote cha mwisho cha kuongea?
Mimi jamani, naomba tu msaada wenu kwa sababu changamoto ni kubwa. Yaani sana sana msaada naomba, yani sipendi kila siku naomba kitu. Yaani nataka kitu ambacho kile kitaniendeshea maisha. Mimi mwenyewe baadaye nikasimama kama mimi peke yangu. Hata kama kuna mtu atakuwa anakukumbuka, lakini wewe mwenyewe unasimama kama mwenyewe. Kwa sababu mpaka hatua hii iliyofikia nimepigana pamoja na Mwenyezi Mungu amenisimamia.
Ni kweli. Na katika mapigano yako ya miaka hii mitatu, karibu mitatu, na ni kitu gani ambacho unakikumbuka au tukio ambalo hilo yani hutalisahau katika malezi yao, ambalo lilikuwa gumu sana kulibeba kwa namna moja ama nyingine, ambao unalikumbuka?
Kwa kweli naweza nikasema matukio nimeyapata, ila naweza nikasema kama changamoto za kawaida kwa sababu kila binadamu huwa anapitia. Ila siku moja niliongea na kaka huyu wa mwisho alikuja kanihoji. Nikasema kweli mimi nimekuja mnanihoji, lakini kuna watu wengi walikuja, wengine mpaka walichukua na vyeti vya wanangu. Twenda kufungulia si kitu gani huko. Mwisho wakapotea. Siku moja tena nikatapeliwa karibu 100,000.
Hawajarudi tena.
Kwa hiyo vitu vya changamoto nyingi hizi nimezipitia pitia mpaka nikawa na hofu. Nakaa naona kweli watakuja kweli hapo wakaja kutembelea. Mimi sidhani, labda atakuwa tu kama wale wengine. Kwa hiyo ni changamoto tu za kawaida kweli, namshukuru Mungu.
Na kimalezi, labda kuna siku huyu aliumwa, unamfanya hii huyu, yani kitu ambacho unakikumbuka ambacho kiukweli kilikupitisha kwenye wakati mgumu hata kama ni siku moja.
Kuuma kwa kweli, yani kuna siku moja ambayo yani walianza kuugua wote kwa pamoja. Niliondoka hapa kama saa 6 usiku. Yaani wote tumewabeba usiku tukawapeleka hospitali kwa pamoja. Kwa hilo tukio kweli sitakuja nikalisahau. Kwa hiyo tulienda usiku ule, tukahudumia usiku ule, tukaenda tumefika hapa kama saa 7 kasoro. Kwa hiyo changamoto zao ni hizo, kwa sababu wanapopata tatizo hapati mmoja, wanakuwa kwa pamoja.
Na ilikuwaje hiyo siku kama unaikumbuka in details?
Kwa kweli siwezi kusema ilikuwaje, lakini nisikia uchungu. Yaani hakuna kitu kibaya au kinachohuzunisha kuwalea watoto ukiwa peke yako, ukasimama kama peke yako. Lakini natakiwa tu kufunga mkanda na kupambana basi.
Alianza yupi?
Alianza huyu. Yaani kama Joni Joni kama alikuwa tu kama ameanza kuharisha. Kwa hiyo ilipofika mida, yani nilivyoenda kuangalia nimewalaza wote wameanza tatizo hilo. Kwa hiyo ndio tukawaisha hospitali wakapata huduma.
Kama ambavyo umeweza kumsikia, huyo ni mama wa watoto hao ambao ametoka kuongea, lakini tuliweza kufanikiwa kuongea na binti yake mkubwa wa kwanza pia.
Tuliachwa sisi na baba wakati mgumu sana, kwa sababu mimi kipindi hicho nasoma, nilikuwa shule nasoma Kunduchi. Baada ya muda huo, baada baba narudi likizo, baba ndo nikamkuta anaumwa. Na kipindi hicho unakaa unafikiria mimi nimefaulu, nani atanisomesha na baba amefariki, na unafikiria na mama kajifungua watoto hawa, nani naye atakuwa na msaada na sisi. Basi nikaa nalia kwa furaha. Tunamshukuru Mungu mpaka alikofikia hapa. Mungu tu ndo anawalinda watoto na mama.
Na wewe sasa hivi uliendelea na shule?
Nilisoma lakini nilifeli. Baada hapo nikakaa nikampata mwenzangu na mimi sasa hivi nipo kwangu. Ninachopata kidogo nampa na mama. Changamoto zilikuwa ni kubwa. Maanake zingine watoto huyu anataka kula, inabidi umchukue mmoja msaidie mama kumnywesha, huyu mwingine amejisaidia. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana.
Kweli nakushukuru dada Zama, huwa nilikuwa nakuona tu kwenye TV, lakini mpaka leo umekuja hapa kunitembelea. Mwenyezi Mungu akubariki sana pamoja na uongozi mzima. Mungu awabariki sana, awasimamie kwa kila kitu.
Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama mwanamke, mwanaume, baba, mama, na umeguswa kwa namna yoyote, basi kupitia taasisi hii ya Angels Twins Organization tuko pamoja na huyu mama, na wewe Mtanzania, tuungane kwa pamoja kuweza kumsaidia kwa namna yoyote ile, iwe ni bima ya afya, iwe kuangalia watoto kwa namna moja ama nyingine, iwe ni fedha, iwe ni chakula ama chochote kile. Kupitia namba hiyo basi utaweza kumfikia huyu mama.